Naiomba hiyo pete.
Sasa pete ya nini?
Naiomba hiyo pete.
Sasa Mai, yaani ndo kwanza pete na siku moja kwenye kidole changu, alafu naitaka pete nikupatie wewe. Unadhani Gondo akiniona mimi atajisikiaje jamani?
Tayana, ina maana wewe haujali ya maumivu unayoyapata mimi. Yaani mimi ninavyoona hiyo pete kwenye hicho kidole wewe hujui mimi naumia vipi? Ina maana unajisikia raha mimi ninavyoumia. Unajisikia raha Tayana? Naomba utoe hiyo pete.
Macho, mwache hizo basi. Jaribu kunielewa mpenzi wako.
Hivi unanielewa vizuri ninachokizungumza? Naomba unipatie hiyo pete.
Mai, mimi nakuelewa sana. Lakini hebu jaribu kufikiria kwamba anaweza kujisikiaje. Hebu jaribu kuvaa hata viatu vyake.
Tayana, naomba unipatie hiyo pete. Usitake nikafanya kitu kingine kibaya. Naomba hiyo pete. Valishwa pete feki. Mimi nilijua basi umevalishwa hata Diamond au umevalishwa basi hata Tanzanite labda. Sawa, utakuwa umeniumiza. Lakini umevalishwa kitu kama hiki. Unajisikia raha. Sitokupatia hii pete. Nitabaki nayo mimi.
Umechoka sana mpenzi.
Yeah.
Pole.
Usijali. Unajali?
Sana sikukujali wewe nitamjali nani mwingine jamani.
Wow. Thank you. Tena hivi Gondo ni nani?
Babe, Gondo ni mtu wangu wa karibu sana. Maana yeye ndo alienda kuniombea kwa wazazi ili mimi nifanye sanaa. Kwa naweza nikasema ni mtu wangu wa karibu sana. Kwenye upande wangu wa sanaa yeye ndo anayenisimamia. Ananielekeza nifanye kipi, niache kipi ili sanaa yangu iende. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu tu ananisimamia kwenye mambo mengi.
Okay. Hiyo tu.
Kiukweli Kamala, mimi siwezi nikakuficha chochote. Kwa sababu ni mwanaume ninayekupenda sana, yaani nakupenda sana. Huko nyuma Gondo alikuwa mpenzi wangu, lakini zamani, sio kwa sasa.
Hilo ndilo ambalo nilikuwa nalifahamu toka awali. Na nimekuuliza nikiwa najua mna mahusiano ya kimapenzi.
Ni kweli Mai, lakini ni zamani. Kiukweli Gondo ni mwanaume ambaye sina hisia naye kabisa. Yaani sina hisia naye. Umeona?
Okay. Okay. Oh.
Lakini babe, mimi naona Mungu kabisa amekuleta kwangu ili uwe furaha yangu, faraja yangu.
Yeah.
Yaani kiukweli nakupenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Oh, that's nice. Thank you. Yeah. It's not anything. No.
Ni Gondo.
Tayana, tumetoka kumzungumzia Gondo hapa. Umeniambia vitu vingi sana kuhusu Gondo. Sasa hivi tena unapiga. Is it serious?
Babe, mimi najua hata nikimpokelea kwa wakati hana lolote la kuongea.
Hello? Okay, uongee naye.
Nitampokea nikitoka kuoga au nitampigia mwenyewe.
Kishatoka kuoga, basi tuje tuoge kidogo.
Okay. Tena baba, tena uchoki.
Jamani, sasa naanzaje kuchoka penzi lako tamu?
Okay. Oh, wewe basi kwa sababu muda nao tuache. Sawa.
Sasa hivi tu.
Okay, sawa. Ah, mwenyewe.
Kama.
Ah, come on. Woo! Karibu mwanangu. Niambie ndugu yangu.
Ah, salama bwana.
Karibu. Karibu. Vipi?
Wewe.
Vipi? Umenitafuta sana?
Alafu sasa ambonde kutoya simu.
Eh.
Simu yako haipatikani.
Basi mimi nayo hapa nilikuwa na
Ah, mitandao tu hii.
niambie vipi lakini?
Safi, ilikuwa tunakutafuta kwa sababu wewe ni mgeni. Na siku zote mwenyeji mwenye akili timamu lazima hamjali mgeni wake. Tena hawe na adabu kabisa. Hata mimi nikaona haiwezekani. Yaani hapo wazungu wanasema you cannot force yes to be no.
Ndio nachokukubali. Ah, yaani wewe jamaa uko vizuri.
Tukasema haiwezekani, lazima timtafute rafiki yangu hapa. Kwa sababu huyu amekuja ni mgeni na yeye ni mwanaume kama mimi. Sasa ukimwacha mgeni akae bila mwenyeji, kutakuwa kuna tofauti.
Ah, sana. Sana.
Wanasema mzao ukikosa ukarimu utapoteza hata malengo ya wageni.
Nachokukubali ndo hicho. Yaani wewe unajali sana ndugu yangu. Nini tena? Nini? Eh?
Kama ka.
Ah. Bwana umeanza mambo yako bana.
Hamna bwana. Forward lazima angaliwe.
Bana, wewe kweli umeniweza. Nilikuwa na mtu. Kulikuwa na mtu, kuna manzi mmoja anaitwa Karen. Nimemwona hapa nje tu, nadhani anaishi mazingira haya. Nimekuwa naye hapa, niko fresh, nimekaa naye. Nimepishana dakika 2 yani anatoka sasa hivi ndo naona anaingia.
Aha.
Unajua tena.
Sasa kwa harufu haka nilipokuwa nimekanusa. Amepiga perfume kama ya shemeji yako.
Shemeji. Kwani shemeji yangu nani?
Kabinti kamoja kadogo kazuri sana.
Kazuri.
Kana utamu kama asali mbichi. Haitangwa ti.
T.
Taya.
Taya.
Tayana.
Oh, Tayana.
Bwana, mimi namkunda vyedi.
Ah, hapana, sikuwa na Tayana. Sikuwa na Tayana. Nilikuwa na Karen. Nilikuwa na Karen. Yes.
Lekana mbuli hizo bwana, tiachane nazo.
Yeah. Yeah.
Kikubwa ni kwamba mimi nilikuwa nimekufuata ili nikasome script.
Yeah.
Tikalili.
Okay.
Tisome vizuri kwa sababu director ni mkali. Hapendi mtu alete upuuzi.
Ah, nimemuona. Nimemuona yuko serious sana kazi zake.
Ana focus katika maendeleo yake. Hasa hapendi umharibie story yake ende pembeni. Kwa hiyo sisi tukiwa wasanii kama pamoja hivi tunaishi katika kambi, lazima tujaribu kuchallengeana. Script yako usome wewe na mimi tisome pia na wewe usome yangu. Basi tutakuwa tumetengeneza malengo ya director.
Ah, hilo limeisha. Ngoja nijiandae kidogo. Wewe chukua funguo hiyo. Nisubiri kwenye gari pale.
Ngoja nijiandae na kuja.
Ah, sawa kana.
Ah, nakukubali sana.
Hamna kuisana zingatia.
Nazingatia bana.
Asante.
Fresh sana. Ha, vipi tena?
Waambiwa kurekebishia mlango. Utakufa.
Bana.
Yaani kama unaingia motoni.
Bana. Acha vitu vya watu. Tayana atanipa shida. Wewe Tayana. Tayana. Tayana.
Yes babe.
Ah, yes baby, wapi bwana, toka humo. Ah. Toka bwana tu. Kuna kwa so kabisa.
Babe. Babe, sasa mbona unaondoka?
Don't call me your baby. Okay?
Lakini Mai, jaribu basi kunielewa.
Hivi Tayana, unajisikia? Na kuelewa nini? Unachokieleza na alichokieleza yeye unavisikia, unavielewa?
Sawa, nimesikia, lakini baby, mimi nimeshakwambia huyo mtu nimeshaachana naye. Sina mahusiano naye kabisa. Hebu tambua kwamba ndo kila kitu kwangu.
Don't touch me. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usinipotezee malengo yangu. Usinitoe kwenye focus. Nipo hapa kwa ajili ya kukamilisha malengo yangu. Tena iwe mwisho. Iwe mwisho. Na nyumba hii nimeilipia. Ukitoka usije ukarudi tena. Kabidhisha funguo, nitaenda kuichukua.
Lakini baby, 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 mimi siku leo nimeenjoy sana mpenzi wangu. Thank you.
Hivi Tayana, hiki chumba ni cha nani?
Baby, hapa si ni roji jamani. Nimekumisi kipenzi changu nikasema leo nilipie roji, nikuite, tuenjoy.
Kwa hiyo ukaona itoshi, ikabidi uniite kwenye chumba na kitanda ambacho huwa unakutana na basha yako, sio?
Baby, mimi hapana. Mimi humu sijai kuja na mwanaume yoyote ile. Zaidi ya leo tu nimekuita wewe mpenzi wangu.
Tayana, hivi unafikiri kwamba mimi sijui unatembea na yule jamaa mgeni aliyekuja?
Lakini Mai, mbona unaongea maneno makali kiasi hiko?
Alafu kinachonishangaza mimi, hivi wewe Tayana umekumbwa na pepo gani? Yaani una pepo gani linakusumbua Tayana? Yaani wewe ni mwanamke gani ambaye unataka kuonjwa na kila mwanaume?
Lakini baby unakosea.
In short ni kwamba ulichokifanya mimi sijapenda.
Sasa Bachu unaenda wapi? Basi tusubiri kidogo. Bachu. Ndo vipi? Yaani ndege wako mwenyewe maana tia nini sasa? Kila wakati unanivutafuta tu ovyo ovyo jamani.
Sio kwa nia mbaya. Nimekumisi jamani. Mpenzi wangu. Nitafanyaje? Muda wote mimi nakuangalia sikuoni.
Wale wajinga wajinga wote wameenda location huko. Wasiojua sanaa, wanao overacting. Julie na Romeo imeachwa wenyewe tugaragazane. Nimekumiss sana.
Nimekumiss pia mpenzi.
Kweli.
Nini?
Pete yangu iko wapi?